Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika kipindi cha historia. Kipindi kitakachokuwa kinakujuza historia mbalimbali zinazolihusu kanisa Katoliki. Na leo Katoliki Moshi Online TV tunakuletea historia ya uinjilishaji kanda ya kaskazini. Hapa utapata kusikia mambo mengi yaliyotokea kipindi cha nyuma wakati wa kuzaliwa kwa jimbo Katoliki Kaskazini. Pia utapata kusikia misa ya kwanza kufanyika mkoani Kilimanjaro. Vile vile historia hii itakujuza shida na changamoto walizokutana nazo wamisionari wakiwa katika safari ya kuja kueneza Injili kaskazini mwa Tanzania. Msomaji wako ni mimi Petro Samson, na hii ni Katoliki Moshi Online TV katika historia. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Karibu. Yesu kabla kupaa mbinguni aliwaachia mitume wake agizo akiwaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Kwa kuitikia agizo hilo, wakati ulipowadia, kwa mapenzi yako uliwavuvia watawa mashuhuri wa shirika la Roho Mtakatifu ambao kwa ujasiri wa ajabu walifika huku kwetu. Wamisionari hao walipambana na matatizo mengi tangu walipotoka kwa Ulaya hadi kufika maeneo ambayo yametajwa kwenye historia hii. Walionyesha ushujaa mkubwa walipokuwa safarini huko baharini, nchi kavu, kupambana na wanyama wakali, kutokuelewa lugha na mila za watu, magonjwa hasa malaria, ukosefu wa mahitaji muhimu kama maji na kadhalika. Hata hivyo, walifanikiwa kuusimika msalaba katika vituo muhimu vya imani na maendeleo kama tunavyoona siku hizi za leo.
Mpango wa kuja Kilimanjaro
Kilimanjaro ulifanyika baada ya tafakari ya muda mrefu na sala. Alitaka sana ilikuwa ni Askofu Gian Mario di Comoti wa Vikarieti ya Zanzibar. Alikuwa anasimamia eneo lililotoka Zanzibar kwenda hadi Dodoma, Mbulu, Tanga, Kilimanjaro, Mombasa mpaka Nairobi. Kwa hiyo hamu yake kubwa ya kwenda Kilimanjaro ilikuwa ni sehemu ya kiuchungaji, kutembelea maeneo ya utawala wake. Wamisionari hao walikuwa wamesikia sifa kubwa za mlima Kilimanjaro kutoka kwa wavumbuzi wazungu, wafanyabiashara wa Kiarabu, wafanyabiashara wenyeji na Waswahili. Mlima huo ulikuwa kivutio cha wengi, hivyo Askofu de Comoti naye alitaka aone sifa zake, ikiwezekana aweke msalaba wa Yesu kwenye kilele chake na hata azimishe ibada ya misa takatifu. Mlima huo mrefu kuliko yote Afrika ulikuwa kama altare kwa askofu huyu. Ilikuwa hamu na ndoto pia ya watawala wa kikoloni na wavumbuzi kuupanda na kuvumbua zaidi maeneo ya bara. Safari ikaanza. Julai mwaka 1890, Askofu de Comoti, licha nia yake ya kwenda Kilimanjaro, aliazimia pia kuweka alama ya kwanza vituo vingi kwa ajili ya uinjilishaji kila maeneo atakapoona panafaa. Katika safari yao walichagua mapadri wawili ambao angesindikizana nao. Padre Augusti pamoja na Alexandra Leroy walianza kutafuta watu wenye kuijua njia sahihi pamoja na kikosi cha watu wa kusaidia kubeba mizigo. Mwanzoni hawakupata wabeba mizigo kwa urahisi, maana walitaka maslahi makubwa na walivutiwa zaidi na wavumbuzi kutoka Ubelgiji walikuwa wanaenda Kongo. Baada ya kufanikiwa kuwapata hawa wasaidizi, walipakia meli ya Uingereza iliyokuwa inaenda Mombasa na walifika Mombasa tarehe 10 Julai mwaka 1890. Msafara wa kuelekea Kilimanjaro ulianza tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 1890 huko Mombasa, ukiwa na baba askofu, mapadri wawili, mpishi aliyeitwa Selemani, kijana Nderigo na baba mizigo 40. Kila mbeba mizigo alichukua wastani wa mzigo wa kilo 30 na vitu vyake binafsi. Baadhi ya vitu walivyobeba kulikuwako na majozi ya nguo, nguo zilizokwisha shonwa, mablangeti, visu, mapanga, mashoka, vioo, magodoro na vifaa vya ibada takatifu ya misa. Vingine ni pamoja na sukari, mchele, divai, taa, silaha chache na mahema. Mapadri hao wawili walipewa majukumu ya usimamizi wa msafara. Kwa ujumla, wamisionari walipitia Vanga kutoka Mombasa kwenye maeneo ya Wadigo, nyuma ya milima ya Usambara hadi Ziwa Jipe na baadaye Himo. Maeneo yote walipopita walipokelewa kwa moyo wa urafiki na ukarimu mkubwa. Njiani kulitokea matatizo kama kushambuliwa na siafu usiku wakiwa wamelala, wanyama wakali kama simba, nyati na tembo. Baadhi ya bamizigo walitoroka na wengine kupanga kugoma kuendelea na safari. Waliombwa wakakubali kuendelea na safari. Walifika milima ya Usambara ambapo hawa wamisionari walivutiwa sana na hali ya hewa ya eneo hili. Walinunua vyakula na vitu vingine vilivyohitajika kwa safari yao. Kwa jinsi walivyovutiwa na hali ya hewa, walifikiria iwe ndio mwisho wa safari yao au wasonge mbele kufikia lengo lao la kukanyaga ardhi ya Kilimanjaro.
Miaka michache baadaye walirudi na kuanzisha kituo hapo Usambara, kituo kinachojulikana kama Misioni ya Gare. Kutoka hapo walivuka mpaka Gonja iliyoko Pare Kusini, ambapo waliishi kwa siku mbili. Baadaye walienda Usangi na Ugweno hadi Mando kando ya Ziwa Jipe. Hapa walipata bahati ya kutalii kidogo, maana waliwaona simba, swala, pundamilia, tembo na wanyama wengine. Wakiwa Ziwa Jipe waliona kwa mara ya kwanza mlima Kilimanjaro, lengo kubwa la safari yao. Sasa haikuwa tena ni ile hadithi ya kusimuliwa na Waarabu na Waswahili wafanyabiashara, bali waliona uzuri wake mubashara. Kutoka Ziwa Jipe walielekea Taveta. Hapa walipumzika kwa siku kadhaa wakikusanya nguvu na kununua vitu vya kumalizia safari ya matamanio yao. Tarehe 14 Agosti mwaka 1890, msafara huo ulikuwa bado Taveta. Askofu D. Komoti alitaka sana afike pale mlimani na kuadhimisha ibada takatifu ya misa kwa mara ya kwanza eneo la Wachaga itakapofika tarehe 15 Agosti, sikukuu ya kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria. Kwa tendo hili angekuwa ameusimika na kuweka mlima huo chini ya ulinzi wa Mama Mtakatifu wa Mungu. Asubuhi ya tarehe 14 Agosti waliondoka Taveta na jioni wakafika mahali penye kijito chenye maji safi yaliyokuwa yanatiririka kutoka milimani. Walipiga kambi chini ya kivuli cha miti miwili ili wapumzike. Siku iliyofuata, yani tarehe 15 Agosti mwaka 1890, wakati kanisa lilipokuwa linamsifu Mungu kwa ajili ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni, hawa wamisionari walikuwa wanainua macho yao kuangalia mlima mrefu kuliko yote Afrika. Nao pia waliazimisha misa takatifu ambayo ni ya kwanza kabisa katika eneo la Kilimanjaro chini ya kivuli cha mito hiyo miwili siku hiyo. Nao pia waliazimisha misa takatifu ambayo ni ya kwanza kabisa katika eneo la Kilimanjaro chini ya kivuli cha miti hiyo miwili siku hiyo. Walivinjari maeneo hayo baada ya misa, na kwa mshangao mkubwa wakaona kuwa maji yote ya mto huo yamezama ardhini. Siku iliyofuata, yani tarehe 16 Agosti, walikuwa tayari kuendelea na safari yao. Ikumbuke kuwa mmoja wa wale waliongoza njia alikuwa mfanyabiashara kijana aitwaye Nderigo. Alijitolea kuwa kwenye msafara akiwa pia na lengo la kupata usalama, kwa kuwa njia ya mtu mmoja au watu wachache ilikuwa ni hatari zaidi. Hivyo Nderigo akawashauri wamisionari waende kwa Mangi wa Kilema aliyeitwa Pfumba, ambaye utotoni walicheza pamoja na kuchunga mifugo pamoja. Hawa wamisionari walikubali pendekezo lake. Walipofika mahali penye ngome iliyojengwa kuwazuia wanyama wakali wasiingie na pia kuwazuia maadui wasijipenyeze kwa urahisi, Nderigo alipiga risasi hewani kuashiria kuwa ni yeye rafiki wa Mangi ameingia. Mlinzi wa Mangi alimfungulia na aliwaelekeza hawa misionari hadi kwenye jumba la Mangi. Mangi Pfumba aliwapokea kwa heshima na ukarimu mkubwa. Nderigo alimweleza Pfumba lengo la hawa wageni kutoka Ulaya, na baadaye walimpatia Mangi zawadi anazostahili mtawala. Naye alionyesha mahali pa kuweka kambi na kumpatia dume kubwa la ng'ombe kama chakula chao na msafara wao. Watu wakaanza kuja kwa wingi kwa Mangi kuangalia hao wageni kwa mshangao. Askofu D. Komoti aliwatuma mapadri wake wakaangalia mahali pa kujenga mission, wakati yeye alijipumzisha. Pfumba alitaka kwanza kuwa na mkataba ambao ungewafanya wawe kama ndugu wa kuzaliwa na hawa misionari. Baba Askofu alikubaliana na jambo hilo litakuonyesha umoja wa pekee kati yao na wamisionari na Mangi Pfumba na Wakilema aliokuwa anawatawala. Sasa hapa Mangi anataka kuweka mkataba na wamisionari. Wamisionari wamekubali kuweka mkataba na Mangi. Je, mkataba huu utahusisha nini na nini? Nini kitafuata katika sehemu ya pili ya simulizi hizi? Usikose kujiunga nasi katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Hii ni Katoliki Moshi Online TV na mimi ni Petro wa Samson. Asante.